Yule dada yule pale. Ndio. Ninyi mnakufa kufa kwenu eh?
Ni kweli kila mwaka.
Kila mwaka mnakufa kufa.
Ndio. Ndio.
Sasa leo tunatakiwa turekebishe hilo jambo. Nataka kuondoa ile roho ya misiba katika maisha yenu. Kuna kitu ambacho kiliandikwa na ninakisoma na mtu ambaye amekufa miaka 7 iliyopita, kwamba watu wote katika hii familia wataendelea kuja mmoja baada ya mmoja kumfuata huko. Katika ulimwengu wa roho ndio kitu ninachokiona. Na hiyo karatasi ilitupwa makaburini na ilikwisha chakaa, na itoesha katika ulimwengu wa roho maana yake yote, naifuta yote kabisa, naifuta. Na ninafuta roho za mauti katika familia yenu. Nafuta roho ya mauti katika familia yenu, kwenu. Natoesha kabisa kuanzia tarehe ya leo. Na watamkia kufunguka kuanzia tarehe ya leo. Hii ni hatua mpya kwenu. Mmebaki wawili. Ndio, ndio. Hawa wamebaki wawili tu. Wengine wamekufa, wamebaki wawili na mama yao ambaye naye anaumwa. Kwa hiyo nimekwenda kwenye chanzo cha shida, tatizo. Nimechana chana kile chanzo, nimefuta kile chanzo, nimetoesha kile chanzo. Kuanzia leo mtaishi, mtafanya mambo ya msingi, hamtakufa, na mtadumu kunipa ushuhuda kwamba mmeendelea kujenga, kuwa na familia zenu, kufanya mambo ya baraka. Kuanzia hapa hamtakufa, mtadumu kuishi na kufanya mambo makubwa. Kwa neno hili la kinabii litawaweka maishani kuanzia tarehe ya leo. Na watamkia uhai, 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 uhai kuanzia tarehe ya leo. Mko hai, basi mko salama.